Karibu basi katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki. Kama unavyoona pale nyuma yetu pale pana picha ya kitabu ama riwaya ambayo tutakuwa naiangazia katika vipindi kadhaa vijavyo. Kumbuka kama kawaida, kwa kwamba ambaye ni mwanafunzi wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, unaingia kidato cha kwanza, yale utakuja kukumbana nayo pale baadaye. Lakini kwa yule ambaye labda yupo kidato cha tatu, kidato cha nne, yuelekea kidato cha nne, yani mwakani, anafahamu ni kitu gani ambacho tunakiangazia. Na wengi bado wapo katika likizo, lakini sie tushaanza, tushang'oa nanga. Kwa sababu unajua mwalimu Otieno, itafika wakati ndo wasikia mtaangazia lini Chozi la Heri, na ndo hili tume
Watu maswali yanaanza kuwepo.
hiyo ni mwezi wa 8 hapo mwezi wa 9 mwakani. Naam, sehemu hii ya tatu bado nina mwalimu Benard Wekesa Wangwa, shule ya upili ya St Lukes Kimilili, ambaye bado amekuwa nasi ama amekuwa nasi katika sehemu iliyokuwa yunasi katika sehemu hii. Asante mwalimu kwa kutenga muda wako kwa nasi. Na vile vile naye mwalimu Joseph Otieno kutoka St Joseph Mumias ama Mtakatifu Yusufu.
Haturuhusiwi. Jina ni jina bwana.
St Joseph Mumias, bila shaka. Karibu basi tuweze kuangazia Chozi la Heri. Lakini labda kabla ya Chozi la Heri, mwalimu, vitabu tulivyoweza kuviangazia katika kipindi hiki katika mtihani uliopita wa kitaifa, unaweza zungumziaje? Nilikuwa naona wengi wakifuatilia links zetu pale katika YouTube, wakitaka tazama hiki, wengine mpaka walikuwa wanauliza mbona sijaona link ya kitabu hiki na kadhalika na kadhalika. Na vile vile mwisho elekea mtihani wa kitaifa, kipindi hiki kilikuwa papa hapa, tukaangazia baadhi ya masuala, japo wanasema si vema bashiri bashiri hizo, lakini hali ilikuwaje? Mtihani ulikuwaje ukilinganisha basi na tuliokuwa tumeangazia?
Mtihani hasa karatasi ya tatu haikuwa na utata mkubwa sana kwa wanafunzi ambao walikuwa wamevisoma vitabu na kuvimudu.
Naam.
Fasihi ni kusoma. Usiposoma kutakuwa na shida. Wale ambao hawakuwa wamesoma, natumai hata kama wangeleta swali rahisi kiasi gani hawangeweza kumudu hilo swali.
Naam.
Lakini tumepokea habari za kutia moyo. Wengi ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu wanafurahishwa kusema kuwa angalau kipindi kimeweza kuwanufaisha, wamepata mawili matatu ya kuweza kuyaandika kwenye karatasi.
Naam.
Hata kuna bwana amenipigia simu hivi juzi kutoka sehemu za Nyeri, naitwa Nderito, ananiambia bwana mwalimu, nimekuwa nikikutazama kwa muda mrefu sana kupitia nini inaitwa YouTube.
Naam. Naam.
Kipindi kimeninufaisha pakubwa na hata hadithi fupi nilizichambua nikiwa nyumbani. Mimi yule mwanafunzi wa kufanya mtihani nikiwa nimetoka nyumbani. Sasa kwa hivyo natumai kipindi kimenufaisha wengi sana kama kina Nderitu. Kuna wengine pia wa pwani wamejaribu kupiga simu. Ni shukrani kubwa sana. Ndio.
Na labda pale pale pana haja mtazamaji waweze kwenda upande ule wa YouTube katika akaunti ya West TV, bila shaka uweze kusubscribe. Na kando na akaunti hiyo basi akaunti yangu binafsi Dalmus Sakali, utaweza kupata video, si tu video za kipindi hiki bali video za vipindi vyetu mbalimbali hapa West TV. Kuna mengi ya kuweza kukunufaisha wewe. Unatafuta tu Dalmus Sakali upande ule una subscribe, alafu mambo yanakuwa shwari. Walimu baadaye wataniambia subscribe katika lugha ya Kiswahili unasemaje?
Tutafuta profesa hiyo bwana.
Unajiandikisha ama unafanyaje?
Naam.
Naam, sasa labda tu sehemu ya ushairi ilikuwa sehemu ya kwanza.
Ilikuwa swali la kwanza ndio.
Niliarifiwa, naam, niliambiwa ilikuwa swali la lazima sehemu hiyo.
Naam.
Maswali yalikuwa vipi? Hatukuliangazia wakati ule wa juzi, lakini labda unaweza kugusia tu.
Tulitaja kwamba yalikuwa maswali mazuri yale ambayo huwa tunafundisha wanafunzi na pia kuwahimiza wazingatie katika ushairi.
Naam.
Jinsi mwalimu amesema kwamba fasihi inahitaji mwanafunzi kujituma. Kando na kusoma vile vitabu, vile vile ni vizuri asome ushairi. Na siku hizi mambo yamekuwa rahisi, hivi kwamba kuanzia kidato cha kwanza kuna ushairi ambao uko pale. Kwa hivyo anaweza atakausoma katika ufahamu na utamwelekeza katika ushairi. Kwa hivyo lilikuwa nzuri, maswali yalikuwa mazuri, na mwanafunzi ambaye alikuwa amejiandaa hakuna jambo la kumtisha, atafanya vizuri. Naam.
Mwalimu Wekesa, Kidagaa Kimemwozea, unaweza zungumziaje riwaya hiyo tokea mwanzo hadi mwisho? Labda kitathmini tu, unahisi ilikuwa vipi?
Imekuwa riwaya nzuri. Labda nimefurahi kwamba imekamilika mwaka huu ili tuanze hii ambayo tayari tumeweza kufundisha wanafunzi wa kidato cha tatu. Kwa kawaida uzuri wa riwaya unategemea, ama uzuri wa kazi ya fasihi unategemea jinsi inavyoielekeza jamii. Na kwa wanafunzi wa shule za upili, ukiangalia masuala yaliyozungumzia katika ile riwaya ni masuala ambayo sisi tunayapitia kila siku. Kwa hivyo ni riwaya ambayo imekuwa nzuri, imefurahisha wanafunzi, ina maudhui ambayo yanatuhusu sisi kama wanajamii. Lugha ambayo imetumiwa katika kile kitabu ni lugha ambayo ni komavu, Wahusika ambao wametumiwa katika ile riwaya ni wahusika ambao tunakumbana nao kila siku. Kwa hivyo ni riwaya nzuri ambayo natumai imefundisha wanafunzi maadili, mambo mazuri ambayo lazima wayaike katika jamii.
Naam.
Naam.
Mwalimu Otieno, labda tuanze pale pale Chozi la Heri, ama unalo la kusema kuhusiana na Kidagaa aliyekwenda?
Ningesema mengi lakini mwalimu amejaribu kuyataja.
Naam.
Ila Ken Walibora tumefurahia kazi zake zote. Tangu kazi yake yote ile ikipitwa na mfumo huwa pengine machozi yanatutoka na tunayafuta kwa sababu hakuna njia nyingine. Tulifurahia Siku Njema, tumefurahia Kidagaa Kimemwozea, ingawa kuna kitu tu kimoja ambacho mara nyingi huwa anatofautiana naye kabisa. Mbona wahusika hasidi wafe? Hilo swali natumai siku moja tutamuuliza tukutana naye. Au wahusika hasidi bwana, waache angalau waone mabadiliko katika jamii. Yale mabadiliko ya waadhibu wao wenyewe, lakini wasife kabla ya mabadiliko kufanya nini kuonekana. Sasa kwa hivyo imekuwa kazi nzuri na natumai tumesimka tukafurahia sana walimu pamoja na wanafunzi. Kwa hivyo kwa heri Kidagaa Kimemwozea.
Naam.
Ndio.
Karibu Chozi
Ndio.
Laheri.
la Heri.
Na karibu Chozi la Heri.
Kitabu chenyewe naona kitabu jalada, bila shaka jalada lina mchoro pale. Sitaelezea ule mchoro kama nyinyi mpo hapa. Labda mwalimu Otieno, tuanzie pale pale katika
Ndio, tumeelewana na mwalimu kuwa lazima tutaanza kuzungumzia jalada kwa sababu lazima umenye mua ndipo uweze kutafuna vizuri.
naam.
Sasa kazi jalada mara nyingi mchoro wake tunajaribu kuitenganisha na kazi ya mwandishi. Si kazi ya mwandishi, huu ni msanii tofauti kabisa. Na nilipofuatilia pahali mtu akaniambia msanii ambaye alisuka na kuipanga jalada hii jinsi ilivyo ni mtu ambaye anaitwa Robert Kambo. Kwa hivyo huyu ndiye aliyekaa chini na kuweza kuunda jalada hii kuwa jinsi ilivyo.
Naam.
Ingawa mambo mengi ambayo yanapatikana katika jalada ya kazi ya fasihi huoana na matukio ambayo yanapatikana pale ndani.
Naam.
Ndipo lazima tutazungumzia jalada hiyo kwa kijuujuu. Ndio. Sasa kuna mambo mengi ambayo tunatazama pale. Jambo la kwanza, tuko na rangi ya kijani kibichi sehemu ya juu ambayo imekolea rangi. Kile kijani kibichi kimekolezwa kupita kiasi pale juu.
Naam.
Na tunajua uwepo wa rangi hiyo ni ishara ya kuwepo kwa rutuba. Yaani kuna ule uwezo wa kuzalisha rasilimali fulani.
Naam.
Sasa tuangalie, licha ya kuwa katika maeneo fulani ambayo tunaenda kuyasoma ndani ya riwaya, kuna eneo lililokuwa likifananishwa na janga la Kalahari. Lakini ile eneo baadaye, kwa sababu ile rutuba, kuna bwana ambaye alijitokeza kaja kaleta mabomba ya kuweza kunyunyiza mashamba pale maji na akaanza kuzalisha vyakula vingi. Kwa hivyo kijani kibichi cha ashiria rutuba, na hiyo rutuba itakuwa kwa manufaa kwa yule mwananchi ikiwa kutakuwa na mfumo mzuri wa kuweza kuzalisha chakula. Ndio. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Jambo la pili, tuko na jicho pale mwalimu. Jicho tuona machozi yanatoka pale, chozi pale tone. Lakini mwisho wa tone lile tuona wahusika watatu wamejishika pamoja wakiwa na sura za furaha, wanafurahia jambo. Unajua sasa chozi linatona, kisha mwishoni pale watu wanafurahi. Unajua kawaida chozi likiwepo tunachukulia kuwa chozi ni ishara ya huzuni, lakini wakati mwingine pia watu furahia mpaka machozi yafanye nini?
Naam.
Yawatoka.
Naam.
Lakini tuangalie kwa mujibu wa mfumo wa matukio, huenda kuna jambo fulani ambalo limekuwa baya likawaliza watu, na hili jambo mwishowe likawa tena ndiyo sababu ya wale watu kuwa na furaha. Ndio sababu chozi lile linaweza kufananishwa na ile anwani chozi ambalo mwishowe limekuwa na nini?
La heri.
La heri.
Laheri. Naam.
Natumai hiyo ni sehemu ya mchango wangu kidogo, pengine tumpokeze mwalimu pia aongeze.
Mwalimu, labda lolote zaidi ya pale katika jalada?
Naam, asante. Mwalimu Otieno ameeleza vizuri sana kuhusu jalada la riwaya hii ya Chozi la Heri, kwamba kuna rangi ya kijani ambayo imeonekana pale, ingawa pia ukiangalia kwa makini utakuta kwamba ule ujani kwa kiasi fulani una weusi, labda imekuwa kijani ambacho ni cheusi. Labda amesema kwamba kijani hiki kinaashiria rutuba, na katika labda nchi ya Kenya ama nchi za Kiafrika unapozungumzia rutuba tunaongea kuhusu uzalishaji mali.
Naam.
Vilevile ukisoma riwaya hii utakuta kwamba tumekuwepo labda na mizozo ya ardhi.
Ndio.
Naam. Kwa hivyo ule weusi labda unaashiria mambo ambayo yamefungamanishwa na ardhi, katika jumuiya ya Kiafrika. Kisha ukiangalia pia kuna wekundu katika pembeni hapa, labda wekundu na sheria ile hatari ambayo kuna baadhi ya wahusika wamekumbana nayo katika riwaya hii ya Chozi la Heri. Kwa hivyo kuna weusi, kuna kijani na pia kuna wekundu ambao uko pale. Kisha tukiangalia jinsi imeelekezwa pale, Chozi la Heri anwani imeandikwa kwa rangi ya manjano ambayo inaashiria ukomavu.
Ndio.
Naam.
Labda nazungumzia mwandishi jinsi ambavyo amekomaa, au anwani hii jinsi imekomaa na mambo ambayo yamezungumziwa. Kwa mambo ambayo yamezungumziwa hapa ni mambo ambayo ni mazito, ambayo yanatuhusu sisi kama wanajamii, mambo ambayo yanatulenga ili tuweze kuona tofauti ya mtindo wa kijamii, jinsi ambavyo tumekuwa tukiishi kama wanajamii.
Naam.
Kisha Assumpta K. Matei, jina limeandikwa kwa rangi nyeupe. Nyeupe inaashiria amani. Kwa hivyo kwamba licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zimezungumziwa hapa, mwisho nini ambacho kinazungumziwa? Na hii inaturejesha katika, ama pale chini kuna rangi nyingi, kuna rangi ya manjano, kuna rangi nyekundu, lakini tunazungumzia hilo chozi la heri, kwamba kuna wahusika ambao ukiangalia kuanzia mwanzo wamepitia ugumu fulani ama hali ya matatizo, lakini mwisho wake umekuwa vipi? Na chozi hili kuna tumani vijana watatu ambao wanakumbatiana, ambapo linaashiria baadhi ya wahusika tumewachukulia inaweza kuwa ni Umu, Diki na Mwaliko, kwamba vijana hawa walipitia hali ngumu ya maisha, hali ya kutamausha, lakini mwisho kisadifa ama katika mpango wa Mungu hali yao imekuwa salama.
Kwa heri. Ndio.
Kwa hivyo hali ile ya ugumu, matatizo waliokuwa nayo, changamoto walizopitia nazo, wao wamekuwa wastahimilivu hivi kwamba mwisho wake wamekuwa na mwisho ambao ni mzuri.
Aha. Kwa kawaida najua tumeliangazia hili kutokana na utangulizi wa kipindi hiki, lakini ni sehemu ambayo huwa mnaiangazia shuleni, na kama ndio, ni sehemu ambayo inaweza ikatainiwa kivyovyote vile. Mwanafunzi anaruhusiwa kutoa mifano, kwa mfano katika jalada, iwapo labda swali linaoana na hilo, ama ni sehemu ambayo haipo. Mwalimu Wangwa.
Mwalimu alisema kwamba sehemu hii anwani labda hata si kazi ya mwandishi jinsi imezungumziwa, kwamba huyu ni msanii ambaye aliamua kubuni mambo haya, na kubuni kwake kunategemea uzito wa maandishi au ya wa riwaya yenyewe, kwamba yeye alisoma riwaya na akaanza kuchora hii picha, akaona ni masuala gani ambayo yamezungumziwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo si lazima kufundisha wanafunzi, lakini labda ukiwaeleza kuanzia hapa juu wataweza kutamani kujua ni masuala yepi ambayo yamezungumziwa. Kwa hivyo huenda isitahiniwe moja kwa moja, lakini itachangia ujumbe wa jumla kwamba kufikia mwisho wa ile riwaya mwanafunzi atakuwa ameanza kuona masuala haya, na anaposoma riwaya hii anajaribu kuyatafuta masuala haya ili aone yanamwathiri vipi.
Kuna jambo fulani ambalo pengine mwalimu, nashukuru sana jinsi unavyofafanua mambo fulani.
Mwalimu Otieno, naam.
Natumai kwa utulivu na kila mmoja anaweza kupata vilivyo. Kazi ya jalada, hata kama saa zingine tunaweza kuambiwa tusichambue kwa sababu haitainiwi, lengo letu si kumfunza tu yule mwanafunzi masuala ya kiutaini.
Aha. Naam.
Tunataka pia kesho akiwa kama mwanafasihi, akishika kazi yote ile, riwaya yote ile, tamthilia yote ile, akiangalia jalada anaweza jaribu kuoanisha jalada na matukio ambayo yanapatikana ndani ya kazi ya fasihi. Na utapata kazi nyingi za kifasihi, ubunifu wa jalada lazima utakuja kuoana na maudhui. Mbali na vitabu vingine ambavyo utapata mtu anaweka tu jalada bila kujali jalada hii itaingiana vipi na matukio ambayo yanapatikana pale pale ndani. Chozi la Heri, jinsi mwalimu alivyosema, jambo limeanza kwa njia isiyokuwa sawa. Jambo likianza kwa njia isiyokuwa sawa, kuna maumivu fulani, machozi yanatoka. Alafu baadaye heri inajitokeza. Heri ni nini? Ni vizuri tuweze kuhakikisha kuwa tunatenganisha maneno haya mawili, kwa sababu natumai mwanafunzi akija kuelewa anwani vizuri, hata tukiingia ndani kwenye mtiririko wa vitushi atakuwa akifuatilia mambo yetu vilivyo.
Naam.
Swali la anwani mwanafunzi anaulizwa. Swali la jalada, natumai mara ya mwisho mimi kulishuhudia ulikuwa ni mwaka 2005 wakiwa wanauliza swali kuhusu ufaafu wa jalada, ilikuwa ni kitabu kipi kile, Walenisi.
Naam.
Sasa hizi anwani watauliza hata mwaka wa 2000, mwaka 2016 waliuliza ufaafu wa anwani mstahiki mea. Sasa chozi tasema ni ule uoevu ambao hutoka machoni, na ule uoevu unaotoka machoni utatoka machoni kwa sababu kwanza furaha. Mtu anafurahi mpaka machozi yanamtoka.
Naam.
Mara nyingi unakumbuka siku ile ukifurahia mpaka machozi yakakutoka.
Nakumbuka. Natumai utanisaidia leo pia nifurahie hivyo hivyo.
Sasa jambo la pili, chozi pia laweza toka machoni ikiwa mtu akona jambo ambalo limemkwaza, huzuni fulani.
Naam.
Kwa hivyo hili chozi ni chozi la heri. Chozi linaweza kuwa limetoka kwa sababu ya uchungu, baadaye heri ikapatikana. Heri ni ile afueni. Au yaweza kuwa mtu amepata afueni na kwa sababu ile afueni maishani chozi limemtoka. Wangapi wameshinda medali, badala ya kuwaona wakishangilia na kuruka, machozi yanawatoka. Kwa hiyo natumai tutaweza kuichukulia anwani hii katika mikondo hiyo miwili tofauti.
Naam.
Ndio.
Pana lolote ambalo labda tumeambiwa kuhusu mwandishi Matei Assumpta ambalo labda tunaweza lizungumzia pia, japo katika gusia gusia tu.
Naam.
Najua ni sehemu ambayo huenda labda isitainiwe moja kwa moja, lakini lolote, nakumbuka wakati ule mwingine ukitueleza kuhusu nilikuwa naitwa nani?
Pauline Kerr na Robert Oduor.
Oduor. Ukasema vile ni rafiki yako, vile mlisoma naye.
Kwa rafiki ya Bwana Malata bwana.
Bwana Malata, naam.
Alisoma na Bwana Malata bwana.
Bwana Malata.
Hiyo miaka bwana.
Ukatueleza vile amezungumza naye asubuhi hiyo.
Ndio.
Naam.
Naam, lolote ambalo labda tofaa kulifahamu kumhusu Assumpta Matei?
Naam, ni vizuri labda kuelewa sifa ya mwandishi kwamba Assumpta ni mtafiti, labda mtaka kule nyuma kwenye kitabu ni mtafiti na pia mwalimu wa muda mrefu. Kwa hivyo ana tajriba ya kutosha. Amewahi funza katika shule ya Kenya High na pia katika chuo kikuu cha Catholic hapa nchini.
Catholic University.
Kando na hayo, ameshiriki katika majopo mbalimbali ya ukuzaji na utekelezaji wa mitaala ya Kiswahili. Kwa hivyo ni mwandishi ambaye anaelewa labda hali ama mfumo wa kielimu katika nchi ya Kenya. Kando na riwaya hii, ameandika pia vitabu vingine vingi. Kwa mfano kuna kile cha fasihi simulizi, pia kuna kingine cha marudio ambacho kinazungumzia mambo ya insha, matumizi ya lugha, fasihi na yote.
Darubini.
Kwa hivyo ni mwandishi ambaye ana tajriba ya kutosha. Na labda hii inatokana vizuri ama inaweza kuangaliwa ama kuthibitishwa vizuri baada ya kuangalia kitabu hiki jinsi kimeandikwa. Kwa hivyo ni mwanafasihi ambaye amekomaa, ambaye kazi yake bila shaka inazungumzia masuala mazito katika jamii na pia katika taifa.
Aha. Naam,
Catholic University, chuo kikuu cha Catholic basi kimekuwa kwa manufaa hasa kwa ulingo wa fasihi. Sababu pia tukiangalia kitabu cha Timothy Arege. Timothy Arege pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Catholic kule Nairobi. Sasa kwa hivyo chuo hicho kinastahili kupatiwa pia upato katika makuzi ya masuala ya fasihi.
Naam.
Ingawa kama kuna mtazamaji yote ambaye ashaisoma riwaya yote ya Assumpta K. Matei, mbali na Chozi la Heri, huenda atatufahamisha. Kwa sababu kwangu hii ndio riwaya yake ya kwanza. Tunamtambua katika kazi zingine tofauti ambazo mwalimu amezitaja. Ukienda kwenye darubini ya insha, darubini ya lugha, wampata bwana yuko pale ameandika na kufanya kazi nzuri sana katika vile vitabu. Kwa hivyo riwaya yake hii ya kwanza ndiyo Ukwasi Chungu Nzima, anarejelea masuala ambayo yanatukumba sisi kila siku, na hata kinachonifurahisha kabisa, anajaribu kutupilia mbali ule uozo na unyama uhayawani ulioingia wa Kenya mwaka 2007 baada tu ya ule uchaguzi.
Naam, aha.
Ndio.
Kwa hivyo labda tuangazie ufaafu au tutamaliza kwanza mtiririko ndipo labda turejelee ufaafu wa anwani yenyewe. Mwalimu Otieno.
Pengine tunaweza taja hoja moja hivi kudhibitisha ule ufaafu ili mwanafunzi aone jinsi anavyostahili kuoanisha anwani na yaliyomo.
Naam, naam.
Wanapozungumzia Chozi la Heri, kwa mujibu wa maelezo yetu ya kwanza kuwa shida imejitokeza, baadaye ikawa na faraja, baada ya dhiki faraja ikafanya ikajitokeza. Tunao mhusika mkuu ambaye anaitwa Ridhaa. Mfano mzuri kabisa. Ridhaa anakumbuka wakati fulani alipokuwa mtoto mdogo. Wao unajua ni wahamiaji waliotoka kwingine kuja kuishi katika msitu wa Heri, sababu babu alikuwa baba kunradhi, alikuwa ameoa wake wengi 12.
Naam.
Kwa hivyo watoto majana dume walikuwa ni karibia 20. Sasa msitu pale walikuwa kuishi eneo lile likawa dogo. Sasa ilikuwa inabidi wakati ule hapakuwa na sheria kuhusu miliki ya ardhi, waweza ama kwenda popote na uanze kuishi pale bidii yako.
Naam.
Sasa alipokuja pale, amekuja akiwa na umri wa miaka 10. Akiwa anaenda shuleni pale kusoma, wanafunzi wenzake walikuwa wakimtusi, kumcheka na kuambia kuwa nyinyi mmekuja wafuata mvua, mmetoka kwenu huko, mnakuja hapa, mnakuja kutushinda shuleni. Ridhaa akakasirika, akaenda nyumbani, machozi yanamtoka, anagaragara pale mchangani. Unajua wakati huo mchanga ndio ilikuwa kochi. Watoto wa siku hizi wangeruka kwenye makochi wakilamba pipi, eti wamekasirika.
Naam, naam.
Sasa mama akamnyamazisha na kumwambia kesho nitaenda kuongea na mwalimu. Kweli mama kaenda kaongea na mwalimu. Mwalimu akaita wale wanafunzi na kuwafundisha, bwana, kuna umuhimu Wa nyinyi nyote kuishi pamoja bila kujali misingi yenu, mwatoka wapi. Na kweli wale wanafunzi walimsikiza mwalimu, Ridhaa kaishi nao kwa amani, wakasoma mpaka Ridhaa kahitimu kuwa daktari. Sasa ni daktari, lakini kabla kuwa daktari alilia kwa sababu ya yale matamshi ya kumtenga. Chozi likageuka likawa la heri.
Naam.
Sasa kwa hivyo natumai huo ni mfano mmoja, sijui kama mwalimu unaweza kuwa ni mfano mwingine.
Kuna mifano mingi kwamba kuanzia kwa anwani Chozi la Heri inazungumzia labda yale mafanikio ama hali ya afueni ambayo mhusika anaipata baada ya kuumia katika maisha.
Ndio.
Naam.
Umetoa mfano mzuri wa
Ridhaa.
Ridhaa, samahani, jinsi alivyopitia kwamba anachekwa shuleni lakini baadaye kakubalika hivyo. Kuna wahusika wengine wengi.
Ndio.
Kuna hawa vijana watatu wa Lunga, kina Dick, Mwaliko na Umu. Kuna kwamba baada ya ndoa ya wazazi wao kusambaratika, wanapitia maisha magumu, wanakosa mtu wa kuwalea. Kuna wakati ambapo inalazimu huyu mwingine ama inamlazimu ajiingize katika ulanguzi wa dawa za kulevya.
Ndio.
Kwa hivyo jamii yao inasambaratika, hawajui mahali ambapo kila mmoja wao ameenda, na inachukua muda mrefu hadi wakati ambapo inakuwa kisadfa wanaanza kukutana tena. Kwa hivyo hapo wanapokutana na kukumbatiana inakuwa nini? Chozi la heri, kwamba wamekuwa wakiumia kwanza katika hali ya maisha.
Chozi la heri, ndio.
Mfano mwingine, baada ya vita, kwamba kuna wakimbizi ambao wanakimbilia maeneo mbalimbali, na katika ile hali ya kuishi wanakosa chakula, wanakosa mavazi, wanakosa maji.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni hali ya machozi, wanaishi katika hali ya kusikitika, huku sio nyumbani kwao.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri kuna mashirika ya kiserikali na pia makanisa na hata ile ya kidini ambayo inaingilia kati na kuwasaidia kwa kuwajengea nyumba na kadhalika.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya kujengewa nyumba, baada ya kupewa ile makazi, baada ya kupewa vile vyakula, inakuwa ni chozi la heri kwao, kwamba ile hali ya usumbufu, ile hali ya kusikitika ambayo wamepitia hawamo tena. Kwa hivyo chozi la heri kwa wale wakimbizi mbalimbali ambao wamekimbilia sehemu mbalimbali.
Ndio.
Naam.
Naam, mtazamaji, Chozi la Heri ndiyo riwaya ambayo tunaiangazia. Hapana kwingine riwaya hii itaangaziwa kwa sababu hiki ndicho kipindi cha pekee kinachokuza lugha ya Kiswahili na Turingi, na ndio ukweli ule.
Na nilimwambia mwenzangu kuwa leo tunakuja kushughulikia uchambuzi wa Chozi la Heri.
Mtazamaji, naam.
Akaniambia itakuwa, natumai itakuwa stesheni ya kwanza kushughulikia hiyo riwaya.
Naam.
Natumai hata ukienda pale katika ile mitandao kuanza kutafuta watapata West TV ndio iko pale ya kwanza kushughulikia riwaya hii.
Chakura chakura pale. Naam, kumbuka, natumai baada ya hapa tunaweza tukaanza labda mtiririko, sijui kama pana lolote kabla ya mtiririko ambalo tutakuwa tukiliangazia, lakini mtazamaji, kumbuka hapa tunakupa zaidi mwongozo. Kazi ya ziada ni kwako wewe pale ulipo, tukisema tusome jinsi unafaa kuweza kusoma, na siku zote huwa tunasema siri basi ya riwaya yote ile ni wewe pale ulipo basi kuhakikisha kwamba unasoma kadri unavyoweza, kadri ama zaidi na zaidi unavyosoma ndivyo basi unakuwa na uwezo wa kuweza basi kuyajibu maswali tokea kokote, litokee kati, litokee mwisho, litokee mwanzo, utakuwa na nafasi bora zaidi. Na wakati unasoma pana baadhi ya masuala ambayo yataibuka yenyewe, zungumzia maudhui, zungumzia bila shaka wahusika mbalimbali katika kitabu chochote kile tahiniwa, zungumzia ukijua siku zote sifa za wahusika, bila shaka umuhimu wao katika tamthilia mariwaya yote ile, basi itakuwa ni kazi rahisi. Vile vile mbinu mbalimbali zilizotumiwa za lugha na kadhalika. Kwa hivyo kadri unavyosoma zaidi na zaidi ndivyo unakuwa katika nafasi bora ya kuweza basi kuwa na uweledi wa kuweza kujibu maswali yanapoibuka. Na wakati mwingine mimi husoma baadhi ya tamthilia na riwaya hizi ili hali hapana mtihani naoenda kuufanya. Kwa hivyo isiwe tu ni swala la mtihani kwamba unasoma kujibu mtihani.
Naam.
Nafurahi kwamba tumeanza na jalada, sehemu ambayo huenda isitahiniwe, lakini huenda ikakufaa. Hata mimi nitakapokutana na kitabu lazima nitaangalia jalada. Huwa nafanya hivyo, ni vile sikujua kwamba ni fasihi.
Natumai pengine hajada
Magazeti nikiyapata huwa naanza na jalada.
Labda kabla ya mwenzangu kuzungumzia mtiririko, ningependa kutaja tu kwa manufaa ya mwanafunzi kwamba anapoangalia anwani hii labda asijifunge kwa mhusika mmoja tu.
Ndio.
Riwaya hii ina wahusika wengi sana, zaidi ya 45.
Naam.
Na naam,
45.
Ndio, wahusika ni wengi sana.
ni wengi sana, 47, nadhani 47 hivi kama sijakosea.
Wahusika wajenzi pia wako wengi tena.
Wako wengi na kila mmoja labda anaingilia pale kisha anakamilika kile jambo ambalo amewasilisha. Kwa hivyo ili mwanafunzi kuweza kuona ufaafu wa anwani hii, ni vizuri kufuatilia maisha ya wahusika hawa. Labda angalie amempata vipi, nini ambacho huyo mhusika anapitia, kisha mwisho wake ni upi. Utakuta kwamba karibu kila mhusika hapa Kuna jambo ambalo amekumbana nalo ambalo limemsumbua katika maisha yake, lakini kufikia mwisho ameweza kupata afueni au mafanikio fulani.
Faraja fulani.
Kwa hivyo asiangalie tu mhusika mmoja, lakini angalie wahusika wote. Na pia kuna hali mbalimbali, labda hali ambayo mwanzoni ilionekana kwamba ni hali ambayo ni ngumu, lakini hali hii inabadilika kulingana na wakati. Kwa hivyo ufaafu wa anwani hii umetawala kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwanafunzi aangalie mhusika, aangalie hali mbalimbali, jinsi ilivyokuwa ngumu na jinsi imebadilika katika riwaya hii.
Naam, kwa hivyo tuanze labda moja kwa moja mwalimu.
Pengine tukianza na mtiririko wa vitushi au ploti. Vitushi ni nini? Unajua pia tunasema tuwafundisha wanafasi wachanga ambao wanastahili kesho kujua cha kufanya, si kuwapatia tu samaki.
Naam, naam. Naam.
Unaposhughulikia mtiririko wa matukio, tuambie jinsi mambo yanavyofuatana, mambo yale makuu. Hatuwezi chukua jambo lolote hapa tuanze kuelezea jinsi lilivyo, lakini angalia mambo mazito yamefuatana vipi katika riwaya hii, katika kila sura. Huko ndiko utakuwa kuelezea ule mtiririko au ploti. Na pengine tukianza, kuna huyu mhusika ambaye ni mhusika mkuu tushamtaja, Ridhaa. Yuko amesimama, mikono yake yote ameikita nyuma ya mgongo wake ambao ulikuwa umepinda. Macho ameyatupa angani kutazama moshi mweusi uliokuwa ukienda juu, moshi ambao unatokana na nini? Unatokana na jumba lake ambalo lilikuwa limeteketezwa. Saa hizi sasa jumba limebaki kuwa vifusi. Ridhaa anakumbuka jumba hili lilipokuwa limeteketea, limeungua. Halikuungua tu jumba pekee, bali wahusika katika familia yake pia walikuwa wameungua, akiwemo mke wake, mkaza mwana, watoto wake. Na anashangaa kuona akisonga pale karibu na lile shamba lililokuwa katika karibu na lile jumba, akitazama lile jumba lake ambalo sasa ni vifusi, anaona ile sebule. Ndani ya ile sebule pale ndipo alipozaliwa mwanawe miaka 30 iliyopita, na mwanawe anaitwa Mwangeka. Saizi hayuko, yeye ndiye amenusurika. Na sababu yake ya kunusurika ni kuwa hakuwa ndani ya hili jumba, alikuwa ametumwa katika shughuli za kwenda kutafuta amani maeneo mengine, nchi zingine tofauti kabisa. Na mbona jumba liungue? Jumba hili linaungua kwa sababu ya tokeo la husuda. Watu wamemtazama pale wakamwangalia Ridhaa, mtu ambaye alikuja huku kwetu kutafuta tu mvua, mfuata mvua, amepata mafanikio kama haya, ilhali sisi wenyeji tuko tu papa hapa, hatuna chochote. Natumai sasa ule ndio ule mshawasha ambao ukafanya wenye wivu wakasema wacha wateketeze lile jumba. Na unajua Ridhaa anakumbuka kweli, kuna siku moja nilikumbuka kulikuwa kuna bundi waliokuwa wakilia wiki mbili zilizopita. Kisha nikamwambia mke wangu kuwa ukisikia bundi wanalia hawalii bure, hii ni mbiu ya mgambo ambayo ikipigwa kuna jambo. Mke wangu akaniambia, ah, wewe pia Ridhaa, mbona unapenda kutilia shaka kila jambo? Wewe ni daktari uliosoma na kuhitimu, mbona waamini mambo ya kishirikina? Nakumbuka wewe tu ndio ukitukanya kuwa tuache kuyatilia maanani mambo ya kishirikina, mbona wewe sasa washikilia mambo kama haya? Unajua sasa namkumbuka yule mke wake, sauti ya mke wake ikiongea, na mke wake tayari ni jivu pale ndani ya lile jumba ambalo lilikuwa limefanya nini, limeungua. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ya matukio.
Naam.
Sasa tuangalie sasa ili jumba sasa limechomwa hivi kwa nini na nani amelichoma? Unaona, huo ni mfuatano wa sehemu ya kwanza. Sijui mwalimu unaweza nipokelea wakati mwingine.
Labda yangu kuchochea tu, labda si kuongezea, sababu umeeleza mtiririko kwa njia ambayo ni nzuri.
Ndio. Ndio.
Umedokezea tu pale labda nini, kwa nini ile jumba likachomwa, na labda mambo ya uhamiaji, na tumesema kwamba fasihi haitungwi katika ombwe, kwamba inazungumzia masuala mazito katika jamii.
Ndio.
Naam.
Na tutaja pale kwamba mwandishi huyu ni mwandishi ambaye amekomaa, kwamba amezungumzia mambo ambayo sisi tumeshuhudia ama hata tumepitia katika jamii yetu, lakini labda amejaribu kwa kubuni wahusika na majina ya mahali yaonekane kwa tofauti. Kwa hivyo kile alicholenga kama tulivyosema hapo awali ni kuona ujenzi wa jamii mpya, kwamba huyu bwana Ridhaa jumba lake linapoteketezwa, na tumeona alipoanza kusoma, alianza kusoma katika ile shule, amehitimu akawa daktari. Kwa hivyo kwa nini wivu uwepo? Labda hii ni changamoto kwetu kama wanafasihi, kama wanataifa ama wananchi wa Kenya, kwamba ni vizuri tuelewe tumetoka wapi. Mambo ya kuwepo kwa vita, kuharibu mali huenda isifae. Labda nadhani hilo la kuchangia tu, alafu tuweze.
Naam.
Sasa unaona Ridhaa, uchungu ule wa jumba kuungua, familia yake yote imeteketea pale motoni isipokuwa mtoto wake mmoja ambaye ni Mwangeka, unampatia uchungu.
Naam.
Uchungu ambao unamfanya machozi yanamtoka. Anakumbuka kauli ya mamake, Kwa mtoto mvulana jamani, machozi yake hayastahili kufanya nini? Hayastahili kuonekana.
Naam.
Sasa unajua sasa anapokumbuka hii kauli kuwa machozi hayastahili kuonekana, maanisha hali ni ngumu, lakini jaribu tu kuficha ile hali. Pengine kwa ufupi, Ridhaa jumba lake linachomwa na mmoja wa wale watu waliokuwa majirani wake ambao ameishi nao miaka mingi sana, na isitosha ni watu ambao amewasaidia. Alipokuja kutoka walikokuwa wakiishi wazazi wake, Ridhaa amehamia katika msitu wa Heri. Alipata msitu wa Heri ukiwa kama jangwa la Kalahari, hawawezi zalisha chochote, lakini kwa sababu ya juhudi zake akahakikisha kuwa kijiji kizima kimepata mabomba ya maji. Maji yakatumika kunyunyiza makonde, watu wakaanza kulima na kuzalisha vyakula. Amesaidia katika michango ya ujenzi wa eneo hili. Lakini sasa mbona leo mtu tu mwenye husda anakuja kumtendea jambo kama hili, kuteketeza jumba lake?
Naam.
Na anatendeka kwa sababu Ridhaa alikataa kusikia wito ambao ulikuwa tayari umetumwa na vijikaratasi ambao vilikuwa visambazwa kuwa wafuata mvua wote wanastahili kupata nafasi yao ya kutoka. Kwa hivyo bila shaka mambo haya yote yanatendeka kwa sababu ya uchochezi wa kijamii. Ndio hayo pengine ni matukio mazito sana katika sura ya kwanza.
Aha. Naam, labda muda wetu kidogo umeyoyoma, nitaomba labda tutatilia pale kipumuo kidogo ama pana sehemu mwafaka.
Labda kuongeza tu moja kuhusu ploti.
Naam, naam.
Ndio.
Mwalimu ameeleza vizuri aya kwanza. Labda ukiangalia ploti katika riwaya hii utakuta kwamba ni ploti ambayo ni changamano.
Ndio.
Mwandishi ameweza kutumia ule ufundi wake kuunganisha visa vingi au vituko vingi, ingawa vyote vinachangia riwaya kukua.
Changia ndio.
Na labda mwanafunzi lazima awe makini kwamba anapoanza kusoma riwaya hii, anapopata wahusika lazima aanze kufuata wahusika hawa, kisha aelewe wanahusiana vipi. Kwa mfano huyu Bwana Ridhaa ameathiri wahusika wengi katika riwaya hii. Hata baada ya hilo jumba lake kuchomwa na kwenda mahali pengine, mchango wake haukuishia pale. Kisha angalia jamii yake, angalia watu ambao wamehusiana na wao ni kwa njia gani. Kwa hivyo kila ambacho kinafanya labda riwaya hii ionekane kuwa na ugumu fulani kwa wanafunzi ni ule ufundi wa mwandishi, kwamba plot yake ni changamano, si ya moja kwa moja.
Si sahili.
Tayari si sahihi zamani.
Ndio.
Unaona kwamba kuna wahusika wengi vile vile, kwamba kila mhusika, kuna wengine ambao wameingizwa hata katikati ya riwaya na hata kisa chao kikaisha baada ya sura moja tu kukamilika. Lakini kila mhusika anapoingia katika riwaya hii kuna jambo fulani ambalo mwandishi ametaka tuweze kujifunza kutoka kwake. Kwa mfano kuna vijana wale wa Kidato hali, kuna wale wengine kwamba labda wao amezungumzia tu malezi yao, kwamba kuna wengine ambao walibakwa, kuna wengine labda ambao walitendewa unyama na wazazi, lakini kuna kitu ambacho tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo mwanafunzi lazima awe makini kwamba si mtindo wa moja kwa moja wa riwaya hii, lakini mwandishi ametumia mbinu rejeshi kurejelea baadhi ya visa ambavyo amevitoa mbali na kuvileta, lakini vyote vinasukwa pamoja ili hadithi iweze kueleweka.
Ya. Na vinakuza maudhui vilivyo. Unajua mwanafunzi hasa natumai aliyesoma riwaya Kidagaa Kimemwozea ambayo mtindo wake ni sahili, akija hapa huenda akapata changamoto kidogo.
Naam. Naam.
Huu mtindo tafadhali tunastahili kuchukulia vilivyo. Huenda utapata tukio fulani, kitushi fulani kimeanza, kimeisha, kikakamilishwa tu papo hapo, hatutakipata kwingine tena. Kitu kilicho muhimu, mwalimu umewaambia wanafunzi na watazamaji wote wazi kuwasoma na ujiulize kwa kile ambacho unakisoma wakati huo umepata jambo lipi.
Naam.
Hapo utafaidika pakubwa zaidi. Ndio.
Nitamwomba Hiran Mugaisi amwachie yule binti aje atuhitimishie kipindi kwa leo, anaitwa Fatma. Shukran mabingwa, nashukuru, nitauchukulia ule kuwa mdokezo majaliwa katika kipindi kijacho tutaanzia pale pale kuweza kuangazia mtiririko, na kumbuka, huenda tusiangazie mtiririko sentensi hadi sentensi au neno hadi neno, tunagusia tu kuweza kukupa labda ploti ya kisa chenyewe ama visa vyenyewe kulingana basi tunaangazia kitabu kipi. Mwalimu Otieno Joseph bila shaka siku zote amekuwa ndiye baba katika sehemu hii. Mwalimu Benard najua ni mara ya kwanza nakuwa naye katika sehemu hii.
Pia ni baba.
Malata alikwenda wapi lakini?
Malata kaka sijui ameenda kusahihisha. Tumemkosa kaka sana.
Nilikuwa na kaka na
Tumemkosa kaka sana. Sijui ameenda kusahihisha mtihani huo.
bila shaka mwalimu Malata vile vile amekuwa sehemu ya kipindi hiki kwa muda. Tutumai kwamba pale alipo anazo siha za kutosha na majali watakuwa naungana nasi pale baadaye. Hiran Mugaisi, naomba tafadhali umwachie yule binti aje.
Ukiona hivi Hiran Mugaisi, hadithi zimechacha kweli kweli.
Napenda Kiswahili siku hizi sana.
Kweli kweli. Ama anatafuta namba ya Assumpta muulize mawili matatu kuhusu Chozi la Heri, kuhusiana na masuala haya. Na kumbuka basi ni mwalimu Benard Wekesa Wangwa kutoka shule ya upili ya St. Lukes Kimilili na vile vile mwalimu Joseph Otieno kutoka St. Joseph Mumias. Na ananiashiria labda tutaelekea mapumzikoni kwa muda mfupi tu, alafu tuje tuhitimishe. Hivyo kwako Hiran Mugaisi. Mtazamaji, shukran kwa kuwa nasi katika dawati la lugha, lakini kama kawaida basi tuna malaika hapa ambaye atakuwa anatuhitimishia kipindi leo. Unaitwa nani?
Fatuma Nyido, Shibale,
Shule gani? Shibale. Mwalimu wako anaitwa nani? Uko darasa la ngapi kwanza?
Class 1H,
Class 1H. Mwalimu wako wa Kiswahili anaitwa nani?
Teacher Lydia.
Teacher Lydia. Kwa hivyo una shairi ungependa kutuimbia? Anaimba ama anakariri mwalimu?
Anakariri.
Anakariri. Ungependa kutukariria shairi? Haya, angalia kule mbele alafu tukaririe shairi, si ndio? Usiogope. Haya, ehe.
Kwa majina naitwa Fatuma Nyido, niko na shairi yenye mada karibuni. West FM, West TV, kipenzi changu, stesheni nipendayo, sifa zako zimeenea kwa kazi njema uifanyayo, kwa habari za kuaminika na vipindi za kuelimisha, midundo moto moto. Sikiliza West FM na utazame West TV. Asanteni.
Asante.
Shairi zuri.
Nani alikufundisha hili shairi?
Mwalimu, anti yangu, Anti Melsa.
Anti yako anaitwa nani? Anti Melsa. Haya, msalimu. Nataka umsalimu Anti Melsa, najua anatazama na unataka kumsalimu nani mwingine?
Hakuna.
Ah, unataka kusalimu mami? Mama yupo na baba?
Baba alienda kazini.
Haya, wasalimu, wasalimu, najua anatazama. Ungependa kusalimu? Anti yako anaitwa nani?
Anti Melsa.
Alafu umesema baba anaitwa nani?
Gili.
Gili. Haya, asante. Mwalimu Otieno, umemtoa wapi huyu Fatma?
Ndio. Fatuma ni rafiki yangu, wazazi ni rafiki zangu pale Mumias.
Keti tu.
Mama amenipigia simu asubuhi akaniambia, mwalimu, mtoto anachemka kwa kusema kuwa na shairi la West TV. Kwa hivyo mpeleke angalau akariri.
Aha.
Nikasema mama, West TV tunakuza vipaji, Kiswahili hasa shairi kwa huyo mtoto hatuwezi kumnyima nafasi, tutampatia nafasi.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ndio tukaja naye.
Shairi zuri, shairi zuri, utunzi mzuri.
Ndio. Ndio.
Amesema ni mwalimu eh?
Mwalimu ndiye amemtungia.
Mwalimu. Aha.
Mwalimu anasema pale Shibale shule ya msingi. Natumai mwaka ukianza nitaenda kumtafuta mwalimu wakati ule angalau nimpe kongole.
Aha, aha. Na akipata nafasi vile vile awe sehemu ya kipindi hiki katika mojawapo ya vipindi.
Ndio. Sawa sawa.
Mwaliko tutampa.
Sawa sawa.
Una rafiki msalimu? Rafiki yako anaitwa nani?
Tahia.
Tahia. Yule alikuja naye wakati ule mwingine.
Walikuja naye hapo kariri pamoja pia.
Aha, aha.
Ndio.
Haya, asante. Asante, wewe ni mtoto mzuri eh? Some kwa bidii eh? Haya, mtazamaji, basi kufikia hapo tuomba uturuhusu tuweze kuhitimisha dawati la lugha hii leo. Kipindi hiki hadi Jumamosi ijayo papa hapa Krismasi sie hatuna. Dawati la lugha lipo hadi mwisho wa mwaka huu, mwaka ujao na majaliwa hadi wakati Mwenyezi Mungu atajalia. Shukrani mabingwa, asante mwalimu Benard Wekesa, asante, asante mwalimu Otieno na Fatuma, naomba unisalimu.
Karibu.
Asante. Tukutakia wakati mwema.
Mboga.
Asante Hiran Mugaisi kwa uelekezi mwanana tutokea upande ule wa pili. Kwako wewe ambao umekuwa ukitazama kina Quinton na Khadonyi, kina Daniel Wanyama mshairi. Daniel Wanyama, kuna mshairi mwenza hapa itabidi umemkuza.
Yaani nimemwona karibu akipita pita leo.
Ameonekana eh? Aha.
Ameonekana karibu.
Yeye kidogo kakuzwa kuzwa, kwa hivyo atamkuza vile vile huyu mdogo basi. Shukran, tukutakia wakati mwema, usikose kufanya miadi nami leo baadaye saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni na baadaye kipindi cha Ngware, masuala ya siasa. Kwa heri, wakati mwema.
Asante.